So now, you know Willis Otieno.
Yes, I know him. This Piki Piki Ponki, yes.
Piki Piki Ponki. Yes. He's now saying that he's calling for new generations of leadership. Watu watengeneze new parties, nini, that, yeah.
That is quite in order. It's quite in order.
So now he's also asking Kenyans to actually reject those. No, wa kitambo, kitambo, wa reject. Don't you think that if at all he should present himself, he's also a new leader? Ama yeye pia ni wa zamani tu kama wale sasa pia.
Nani huyu Willis?
Yes. He's the deputy president for Safina.
Yeah, he's the deputy president and the deputy party leader.
Deputy party leader. Yes.
So me, I think mimi niko na msimamo kama hiyo ya Willis.
Yes.
Kwamba these old oligarchs.
Yes.
You see, like for example, kuna wale old, old oligarchs in Western kama Wetangula, Musalia, hawa akina Atwoli.
Yes.
In order so that we can develop, we need to get rid of those people.
Yes.
Lazima. So I totally support Willis on that. As long as hao watu bado wako hapo mbele na wanacheza hiyo siasa yao ya 1960, we shall never develop.
Yes.
Like for example, there are some historical issues ambazo zimetucondition vibaya. Wakati kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Moses Mudamba Mudavadi. Wakati yeye alikuwa wakati huo, hizo nyakati za 1960s, 1970s, alikuwa anasaidia Waluhya kukuja Nairobi, wanawekwa kwa lori, wanakuja kufanya kazi ya nini? Ya watchman. Sawa. Na Jomo Kenyatta naye alikuwa anasaidia Wakikuyu kufanya nini? Biashara.
Yes.
That is why Mluhya akipanda gari huko kwetu anakuja Nairobi, ile kitu iko kwa mind yake ni rungu. Unasikia?
Yes.
Lakini Mkikuyu ni nini? We are conditioned that way.
Ni besha.
Hata kwa plot mahali wewe unaishi, when children are playing in a plot, mahali muko maybe muko makabila kadhaa, yani muko mixed up, and I want you to observe it when you go to your plot. Wakati watoto wanacheza, I want you to observe very silent. Just observe. Utaona watoto Waluhya kama wako hapo,
Unapika kwa ukali mahali hapo.
No, wanafuata kuku. Kama kuna kuku around. Observe silent. Na utajua, oh, hao wanafuata, hao ni Waluhya.
Hawa ni Waluhya hawa bwana.
Now,
Wanang'ang'ana na jogoo. Jogoo ndio anaona.
Haya. Na utaona ukiangalia kona ingine, unaweza kuona wengine wanacheza na mawe. Unajua hao ni akina nani?
Nyango.
Haya, ukiangalia kona ingine, unaweza kuona tutoto tumepanga plastics, tunauza. Pesa ngapi? Unajua ni akina nani?
Usiguse mlima.
Those are small things that those are very simple things that we must not ignore.
You just identify.
That is how we are conditioned from childhood. That is how we are conditioned. That is how we are conditioned.